Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa eneo la Coco Beach. Na eneo hili kama unavyoona ni eneo la kutupia uchafu ama takataka, na katika eneo hili imeonekana kwamba kuna mtoto mdogo mchanga, kwa maana nyingine naweza nikasema, ambaye ametupwa katika eneo hili la kutupia uchafu. Global TV tumeshafika eneo hili la tukio kuhakikisha tunakupa taarifa na habari zote kuhusiana na tukio hili, na pale ambapo tutaenda kufanya mahojiano na mwenyekiti wa eneo hili atazungumza kwa kitu ambacho kimetokea, lakini maeneo haya tayari polisi wameshafika eneo hili kwa ajili ya kuangalia usalama na kutafuta habari za hapa na pale. Mashuhuda ambao wako katika eneo hili tutakuwa nao, watazungumza ambacho kimefanyika na kimetokea eneo hili hapa. Hichi ambacho nakiona kinafungwa hapo ndio kitoto chenyewe kichanga ambacho kinatolewa eneo la tukio hapa Coco Beach, eneo la kutupia uchafu, na kuweza kupelekwa katika hospitali ya Mwananyamala. Hawa ni jeshi la polisi ambao tayari walishafika eneo hili kwa ajili ya kuangalia usalama na kile ambacho kimetokea katika maeneo haya, na tutapata mahojiano na mwenyekiti ili kuweza kufahamu undani wa tukio hili ambalo limetokea hapa maeneo ya Coco Beach. Hii ni Global TV.
Naitwa Matias Jonas.
Matias, umeshuhudia tukio hili ambalo limetokea maeneo haya ya Coco Beach, eneo la kutupia taka. Unaweza ukatueleza ilikuwaje?
Yaani ilikuwa hivi, kuna gari moja nyekundu ilikuja hapa, ikaja ikageuka nyuma mbele mbele nyuma. Alafu kisha yule dada akafungua mlango wa nyuma na wa mbele. Akaenda pale kwenye kidampa kile cha kutupia taka akaweka vitu mle. Sasa sijajua, sisi tupo kwenye harakati za kufanya usafi. Baadaye kesha akafunga, akafanya kama atengeza gari, akaondoka. Sasa tujajua. Baadaye kama muda dakika 5-6 hivi akapita mwokotaji makopo na mfukofuko wake. Alipofika pale ndio ikabidi akaanza kutuita na bodaboda. Jamani njoeni hapa. Kuna kitu. Sisi tukamwambia sisi mambo haya sisi hatuwezi tukayahusu, sisi hatuingilii huku, hatujui. Kweli kuna kitu kimetupwa humu kama mtoto. Watu tukawa tuko busy na biashara zetu na usafi wetu, tunaendelea na kufanya usafi kama kawaida. Baadaye ndio tukakutana tena, yule mkotaji makopo alikwenda kwa rudi tena, tukawa naye. Kwa sisi tukaenda pale kwenye eneo la tukio lile tukashuhudia kweli. Basi ikabidi tukatoa simu zetu sisi tukawapigia watendaji wa manispaa ambao waliotupa kazi ya kufanya usafi humu ndani. Ndio tukawaelezea, akasema basi msijae hapo na wala watu wasipige picha, utaratibu utakuja hapo. Ndio hicho kilichotokea.
Na labda hilo gari huo unaliona linakuja mara kwa mara au ndo mara ya kwanza?
Naionaga hilo gari inakujaga mara kwa mara, sio ngeni nayo, ni mdada tu yuko peke yake, anaga mtu.
Na alikuja peke yake, alikuwa na watu wengine?
Anakujaga siku zote peke yake, anaga ajage na mtu.
Asubuhi, jioni?
Asubuhi. Asubuhi, asubuhi sio jioni.
Na siku nyingine akija anafanya nini labda?
Anashuka tu aga anaendaga huko, sio anaendaga wapi sijui. Afu baadaye tena anarudi. Wakati mwingine anapoondokaga hata simuonagi. Nakuta sehemu nyeupe tu. Lakini kwa leo alikuja akageuza pale, akaja tena akapaki nyuma mbele, mbele nyuma, afu akafungua milango yote ya nyuma na mbele. Yaani kama mtu ambaye anatengeneza gari imeharibika.
Naitwa Amina.
Ukiwa ni mmoja wa uliyeshuhudia tukio hili lililotokea maeneo haya ya Coco Beach, labda wewe una ushauri gani au unazungumza nini kutokana na kitendo hichi ambacho kimetokea?
Cha kwanza mimi nimeumia sana, ikiwa kama ni mwanamke mwenzangu kutoa kitu kama kile. Nimeumia sana ndani ya nafsi yangu, yani nakemea kwamba yani sisi kama ni wanawake, ukipata kitu kama kile lea, hujui kama baadaye atakuja kukusaidia nini. Wengine usije ukashangaa pale kamtupa mbunge, rais, si unaelewa eh? Yani kwa mimi hapa nakemea wanawake wenzangu tusifanye vitendo kama vile. Ukipata kitu lea, mwisho wa siku kitakuja kukusaidia Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo wapo mtaani wamama wanaolea watoto wasiokuwa na baba na mwisho wa siku wanakuwa maisha yanaenda. Tusitupe jamani, wanawake zangu, watoto wale ni watoto. Kipindi unaenda kufanya kile kitendo unatarajia kwamba upate nini? Upate mtoto uitwe mama. Unakuja kufanya kitendo kama kile, unamtupa mtoto, unamaanisha nini? Mnatudhalilisha wanawake wenzetu. Kwanza kile ni kitendo yani mojawapo kinatudhalilisha si wanawake, sio vizuri. Mimi mwenyewe hapa nilipo sijapendezwa na lile tukio. Wanawake wenzangu, tukipata vitu kama vile, lea, Mungu atakusaidia. Maana wanaume siku hizi nao wanakataa nini? Wanakataa mimba zao. Sije ukashangaa kakataa ile mimba ndio kaamua kufanya vile, lakini sio vizuri. Sichukue maamuzi ya fasta fasta. Wewe lea mimba yako, hujui kama mtoto atakuja kukusaidia nini. Hata kama hana babake, wangapi wanalea watoto wasiokuwa na baba zao? Wapo wengi sana. Mimi ushauri ndio huo unaotoa na wake wenzangu, tukipata mimba kama zile tusitoe, tulee watoto wetu.
Kwa majina naitwa Mololo Abel Mwaisumo, Ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Oysterbay na mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Leo mnamo majira ya saa 3:30 asubuhi nilipata taarifa kuna tukio hapa ambalo limetokea kwenye eneo langu la Coco Beach karibu na hivi vyoo vya manispaa, ambapo kuna sehemu ya kutupa takataka. Kuna tukio lilikuwa la kutupa mtoto mdogo ambaye hajakamilika kuwa kiumbe ili kutolewa kuwa kiumbe kamili kama mtoto anavyotakiwa kutoka kwa miezi 9. Lakini bahati mbaya kuna mwananchi au tunasema mwanamke ambaye kwa roho ya kibinadamu sio roho ya kawaida amefanya kitendo hiki cha kinyama cha kikatili ambacho pia hata mimi binafsi kama kiongozi ambaye niko kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama wa eneo pamoja na wananchi pia kwa ujumla, kitendo kama hiki ni kitendo cha kikatili na kikemea hata kwa wanawake wengine. Unapopata mimba kwa mtoto kama mdogo, jitahidi ulee kama ulivyolelewa, utimize at least miezi yako 9, utoe mtoto kamili. Hata Mwenyezi Mungu pia anakufungulia milango ya heri. Lakini kitendo kilichofanyika hapa hichi ni kitendo cha kinyama, na bahati mbaya tumeshindwa kumbaini mtu ambaye amefanya hivi, kwa sababu kwa taarifa ambazo nimezipata kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niliambiwa kwamba kuna gari lilifika hapa asubuhi, dada mmoja akashuka akatoka akaenda maeneo jirani akaa ananawa mikono na chupa ya maji. Baadaye akarudi kwenye gari yake akafungua buti, hawakumuona kinachoendelea kwa sababu watu walionipa taarifa ni wale wapita njia wanaokota makopo. Kwa hiyo baadaye wanakuja kushangaa ile gari imeondoka baada ya kurudi kwenye eneo nalo la matakataka ambalo ni hili hapa, wanaokota machupa wanakuta mtoto. Ikabidi ndio watoe taarifa, kwa sababu mimi ni mwenyekiti ambaye naishi vizuri na watu, ilikuwa ni rahisi sana kupata taarifa kama hiyo. Wakanipigia simu. Mimi ikiwa njiani katika kutekeleza majukumu yangu mengine, ilibidi nikimbie eneo la tukio kwa sababu ni eneo ambalo linanihusu, na pia niangalie katika hali ya usalama ikoje ili niweze kushirikiana na vyombo vya ulinzi ambavyo nafanya navyo kazi. Kwa ilibidi niwapigie pia na wenzangu polisi, walikuja hapa pia na kushuhudia kinachoendelea. Ndivyo kama mnavyoona kwenye picha na video ambayo imechukuliwa nyakati ya mchana. Lakini mimi kama mwenyekiti narudi pale pale, hiki ni kitendo ambacho kwa kweli si kitendo kizuri kwa wakazi, wananchi, wana Oysterbay, Tanzania kwa ujumla. Ni vitendo vya kikatili na vya kinyama ambavyo vinaturudisha nyuma kwenye maadili yetu ya Kitanzania. Naomba sana wazazi ambao mnachukua majukumu ya kupata mimba ili kwa lengo baadaye la kupata watoto, muwe na uvumilivu kama nyie mlivyovumiliwa kufikia hapa. Hivi ni vitendo vya kinyama. Mimi kwenye mtaa wangu navikemea, na hata viongozi wangu wengine kwenye mitaa husika pia mvikemee vitendo kama hivi. Vinaturudisha nyuma, pia vinazorotesha maadili ya nchi yetu, hata vinachafua taswira pia ya nchi. Mnampa tabu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama mpenda watu, mpenda watoto. Hichi si kitendo cha kawaida. Mimi kama mwenyekiti kwa kweli hichi kitendo hakijanifurahisha, kimenisononesha, kimenihuzunisha sana. Na tutahangaika kumtafuta huyu aliyefanya kitendo hiki ili iwe funzo kwa wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.